Hizi ndo dalili za kujua huyu mtu ana kisokolo kwinyo na kufuatilia mambo yasiyomhusu. Mtu wa kwanza. Kapita pita tu kaona mtu ana kitambi tu, labda rafiki yake jamaa kazoea naye, anaanza tu kumsimanga. Oh, wewe fanya mazoezi bwana. Kitambi sio kizuri hicho. Hicho kitambi hakifai kabisa, kwa vitu vingine utashindwa wewe. Maana kinakuwa hicho. Sasa wewe kinakuhusu nini kitambi chake? Ah, niambie wewe kinakuhusu nini kitambi chake? Alikwambia hata siku moja nisaidie ukibeba. Eh? Wewe kinachokuma kitu gani? Kitambi cha kwake yeye wala hakimuwashi. Wewe kinakuhusu nini? Kisokolo kwinyo hicho achana nacho, hakifai. Haya, mtu wa pili huyo. Haya, dada kaja nyumbani kwake kumuomba msaada, bwana nigie hata 2,000 bwana au 3,000 kama nisaidie kwa watoto zangu wa kale bwana. Umeona bwana, mimi kwangu leo sio pazuri. Haya, unaanza kumoja. Wewe kwani babao yuko wapi? Jamani. Inatokea wapi? Shida nyinyi mnazaazaa tu na wanaume ambao hamwajui. Jamani, wewe umeomba msaada. Hajaja umwambia, hajaja kwako eti umseme. Ah ah, kakuomba msaada umsaidie. Sasa masuala baba yanatokea wapi? Eh? Yeye mwenyewe ndo anajua. Wewe kama unacho msaidie, kama huna achana naye. Masuala kumwambia tunazaa kama panya. Si baba zao umeokota okota, wewe haikuhusu. Hicho ni kisokolo kunywa, achana nacho. Eh. Mtu wa tatu huyo. Mtu ndugu zake wamemtembelea nyumbani au ndugu yake mmoja akaja nyumbani bwana, yeye kamwandalia chakula, labda ugali dagaa, mzee anambia dagaa mimi sili ndugu yake. Umeona bwana? Dagaa mimi situmii bwana, vidonda vya tumbo hivi. Haina shida, unaenda unamnunulia mboga nyingine, anakula mgeni wako, akishaondoka tuanza kumsemanga nyuma. Ah, wewe mjana wageni wangu waliokuja ndugu zangu wale, ah, siku hizi wanalinga sana. Eti dagaa hawali. Dagaa hali eti. Kasau kijijini kule minyumba ya nyasi, sasa hizi kaja mjini kajipata kidogo, analingalinga. Sasa usimpangie mtu matumizi ya tumbo lake. Kama kwambia dagaa hali basi. Kama una mboga nyingine, kama unaweza kumnunulia mboga nyingine mnunulie. Kama huna basi, so msimange kama hivyo. Yaani unamnunulia afu unamsema, hicho ni kisokolo kwinyo. Usimpangie mtu matumizi ya tumbo lake. We vipi bwana? Eh. Aya, wengine ndo hao wanandoa wameoana jujuzi wanapita tu mbele yao, wao mkishaona nyinyi mmekaa barazani mnaona watoto wanapita wameshikana mikono. Eh? Mtu na mpenzi wake. Nyie huku pembeni anza kuwaomba, yule nawaangalia sana wale. Namwangalia sana yule dada yule, ndoa ngumu. Ndoa ngumu, atulize si wenzie. Wanaume hawa, wanaume hatari, wazee tunapigwa kila siku hawa. Wazee tunatamani kuachika, yeye kaolewa. Kama changamoto za ndoa za kwako wewe usijumlishe na wenzio. Kama unachezea mibao ujue unachezea mibao wewe. So wewe kuchezea mibao na wenzio wachezea mibao. Hiyo futa. Eh. Wewe vipi bwana? Jiachie. Wewe jiachie namna hii. Hebu nije lete vitu kwanza. Lete vitu nije hii kwanza. Wewe vipi?